Aise, lile geto hamna. Lile geto lina kunguni, sawa?
Hatari. Mimi leo nakwambia hivi, nimelala saa 11 alfajiri. Nauma mgongoni, nauma kwenye tumbo, nauma kwenye titi, nauma kwenye kifua.
Wewe kwenye titi?
Hey.
Acha basi.
We hatari.
Mimi nakwambia kuna wakati nilikuwa nikilala nikiamka nakuwa mchovu. Yaani nimeumwa kila sehemu. Kila sehemu. Kunguni unatembea kuna wenyewe unasikia.
Kwa nini ile geto silifanyie usafi?
Kulifanyia usafi sina wewe upo, kwani tunataka tufanye wote.
Ah, wewe bwana, wewe ndo la kwako, fanya usafi mwenyewe.
Ila wewe kumbe ni mshenzi eti. Lakini nikwambie kitu kimoja, sawa?
Eh.
Wewe ni rafiki yangu, unatakiwa wote tufanye maelekezo. Yaani na wewe mwenyewe unatakiwa ufanyeje? Udeki, uamke asubuhi udeki. Kunguni wewe huoni zinachosha.
Wewe sikiza nikwambie, mimi siwezi nikadeki lile geto wakati wewe kila siku naingiza watoto wa kike mle. Mimi ndio nafanya usafi na kufanyia wewe.
Naingiza watoto wa kike na kati nashinda kazini huku. Ila wewe ni mwewe eti.
Usiku.
Wewe! Toka hapo. Wewe. Toka hapo. Unatupa takataka hapo ili iweje? Alafu nishazuia mimi. Masuala ya kutupa takataka mazingira haya hakuna, sitaki.
Wewe ndio unawazoelesha. Mimi kwenye lindo langu hakuna mtu yeyote anayetupa takataka huko. Jana imekuja sijui skaveta, sijui ile inaitwa sijui fao, imekuja ikamwaga mwanangu pale hivi.
Wewe ungemkamata yule jamaa, ungemkamata hapo hapo unakuwa kama hutumii common sense.
Mwanangu wapi? Wewe utaingia kwenye skaveta mle wewe una cheti cha kuingia mle kwenye skaveta wewe cha kupanda mle ukamkamate.
Ila ili ndio ilikuwa lindo lako hili. Mimi la kwangu ni safi. Wewe angalia lindo lako limejaa pampers.
Unashtuka nini? We binti, kwa nini unaulazimisha umauti kwako? Sikiliza, kama umeshindwa kufanya mambo yako, ukaona mambo yangu yanakufaa wewe, uhai wako upo kiganjani kwangu. Nikifanya hivi umekwisha. Nitakupoteza.
We, mimi nimefanya usafi hapa juzi bana.
Wewe sio unatupa pampers huko, sitaki kabisa mimi.
Nyinyi vijana.
Mimi nikiona mtu navunja mguu.
Ninyi vijana. Ninyi vijana.
Nini tena hiyo?
Walinda makaburi.
Wewe.
Walinda makaburi.
Anakuita wewe, ananiita mimi.
Nenda mimi anakuita wewe. FFU nenda ndo mambo yako haya.
Mambo yangu wapi wewe utatupa kazini?
Walinda makaburi.
Wewe kichwa kama kikesha wewe. Na umekomaa. Bado. Wema.
Walinda makaburi. Walinda makaburi. Walinda makaburi. Walinda makaburi. Walinda makaburi. Walinda makaburi.
Samahani kaka zangu. Nyie ndio huwa mnalinda hapa?
Tunalinda kule Mlima Kitonga.
Tunaenda huko.
Wewe una shida gani wewe? Una shida gani? Bado binti mlaini laini, mtoto mdogo mdogo.
Mwambie.
Eh?
Hai.
Sisi tuna upwiru. Tutakupelekea moto sisi mpaka serikali tushangae.
Mwambie.
Eh? Waanze kutushangaa kwa serikali. Oh, wamempelekea mtoto wa watu moto maskini mpaka amezima. Ui! Ondoka.
Samahani kakaangu. Mimi sikuwa na nia mbaya.
Haya, ulikuwa na nia gani?
Watu wengi wanaolinda hapa mara nyingi wanaishia kutokewa na vitu vibaya. Kuna mtu hapa Alisha kupigwa viboko 360. Na sio hilo tu. Kuna mtu pia alisha kubakwa.
Walinda makaburi.
Oya, oya. Hapa kwenye miaka. Unaona 360 ni sawa sawa na mwaka mzima, mtu unapigwa viboko mwaka mzima.
Wewe vipi baba? Wewe umeangalia tu siku 360. Je, kwenye kubakwa? Haya, na umri wako huo upelekewe moto. Yaani konga kama hili, konga, konga.
Wewe unaacha mambo ya kishamba wewe, konga kitu gani mjinga nini?
Ah.
Mimi ni wakubakwa mimi, ukiniangalia mimi ni wakubakwa mimi wewe.
Mimi
Mimi na sura yangu iko ni wakupelekwa moto.
wewe una nini baba? Una nini unapelekewa moto mpaka unarizika ndugu yangu?
Wewe usitutishe, toka hapa. Toka.
Sawa, sawa, mimi naondoka. Lakini yangu yalikuwa hayo tu. Kwa elimu.
Ah, mimi ndo maana tangu mwanzo nilikwambia nitie boss, niliresign hii kazi, siwezi kazi kama hii.
Ulizaini wapi wewe kamanda? Wewe ulipiga saruti wewe ukaweka na mbwembwe.
Saluti wapi baba? Wewe FFU mambo gani haya akina? Eh? Yaani mimi najua.
Ila bado mbichi, mtoto mlaini.
Walinda makaburi.
Ah, boss. Shikamoo.
Marahaba. Mbona mbio mbio, kulikoni?
Ah, bosi. Kusema ukweli kabisa mimi kutoka moyoni mwangu, mimi nimekuja hapa kuacha kazi. Maana vitu ninavyoviona huko, manyaunyau sio manyaunyau, mauzauza sio mauzauza. Vitu ninavyoviona kule bosi. Wewe acha tu. Haiwezekani maji yanapanda mlima. Milima inakutana hivi. Boss, kweli? Sitaki kazi.
Kijana, unaposaini mkataba wa kufanya kazi kwangu, huwezi kuacha kazi kabla mkataba wako haujamalizika. Huwezi ukaamua tu kwamba bosi, naacha kazi, naacha kazi. Ulianza kazi kwa mkataba, utaacha kazi kwa mkataba wako utakapomalizika.
Ah, lakini bosi, sasa maji yamezidi unga. Mimi naacha kazi, sio masiara. Nipo serious. Eh, naacha kazi kweli kweli.
Kama upo serious, mimi nipo live. Mimi nipo live. Huwezi ukaacha kazi, umeshajua siri zangu za huko kazini. Unaujua mkataba wako uliosaini kufanya kazi?
Ndio.
Umesaini mkataba wa miaka 10. Leo hii hata mwaka mmoja hujaumaliza, unasema bosi, ninaacha kazi. Na hata kama mimi nikisema sasa nikukubalie uvunje mkataba, labda utalipa fidia ya zaidi ya makubaliano tuliyokubaliana kwenye mkataba huo wa kazi.
Naitoa wapi sasa mimi bosi? Hapo mpaka kiwa. Hebu nisaidie kwanza maji ya kunywa bosi.
Kama ni maji yenyewe utapata, na kazini utarudi. Nyakiro, leta maji ya kunywa.
Eh! Kumbe hapa ni live kama kwa Mkapa eh?
Haya, hapa chukua.
Pokea maji, si ulitaka maji?
Bosi, kwa heri bana. Narudi kazini.
Nyakiro, kuna mwenye kiu ya maji hapa. Rudisha maji ndani.
Walinda makaburi. Walinda makaburi. Walinda makaburi. Walinda makaburi. Walinda makaburi.
Kafuku, Kasoga, nyie wapumbavu!
Ah, bosi.
Hivi nyie ni wapumbavu eh? Lione hata sura yake ninapiga sauti ya nini sasa? Hivi mnawezaje kumwachia kiumbe anatoka kwenye himaya hii na kwenda kwenye himaya ya watu wengine?
Hiyo huyu ametoka kwenye site ya Kasoga. Kwenye site yangu iko safi kabisa.
Sio kweli. Huyu ni himaya ya Kafuku kule. Mimi kwangu bosi pako shwari. Yaani mambo bie.
Wewe ni mjinga kweli. Alafu huyu naye
tulia wewe.
Wewe. Nini tena? Mbona unataka kuharibu mbele ya bosi?
Mbona anadharau huyu, anataka kutuharibia ugali.
Gani hayo?
Anatoroka toroka tu kwenye himaya.
Sikilizeni. Naona mnataka mambo yangu myaweke wazi sasa. Nijulikane nini nafanya, si ndio?
Hapana, tusamee bosi. Omba msamaha. Tusamee bosi. Tusamee sana. Hatutarudia.
Au niwachekele mbali?
Hapana bosi, Na master.
hapana.
Na master bosi.
Master bosi.
Wapumbavu wakubwa nyewe. Mchukueni mpelekeni huko.
Huyu leo atatukoma
tu. Koma wewe, nakwambia. Tenzi kabisa wewe. Kinga wewe.